Yusuph Kagoma kamba pigwa penalti ngumu na bado wanatugea burudani kwenye mikwaju ya penalti. Kwa Daniel Yanga, pasi ya kifua kwa Saido, nafasi nyingine tena, Yusuph Kagoma anaweka mpira ndani ya kamba, bao la kusawazisha kwa Geita Gold Football Club, akiwa Ibrahim Kibendera na kwenda kusherekea kile ambacho kimewarejesha tena mchezoni Yusuph Kagoma baada ya goli la kutangulia la Tanzania Prisons dakika ya 11 ya mchezo. Dakika ya 34 vijana wa Geita Gold wanarejea tena mchezoni. Pasi ya Daniel Yanga, walidhibiti mpira uliopigwa na Saido, wakashindwa kudhibiti uliopigwa na kiungo Yusuph Kagoma na bao la kusawazisha 1-1.
Nixon Kibabage amebabatiza katika napigwa tena katika mlango.
Muziki mnasema nini hapo jamaa?
Watu leo watapokea lawama, licha ya kwamba lawama si mzigo, wewe utaamua mwenyewe. Kazi nzuri kabisa, hesabu nzuri kabisa, bao la pili.
Ni makombora ya mbali yanapigwa. Second ball, mpira ambao ulipigwa na Nixon Clement Kibabage ukagonga ukuta, ukamkuta muuaji ambaye anacheka cheka hivi muda wote na tabasamu, akakung'uta ule mpira moja kwa